Piga maridadi cross kumtafuta pale Bureki. Piga vizuri maridadi katikati ya uwanja. Anakataa kule nyuma tena vizuri, amekaa Kisiki Babareti. Pembeni mwa uwanja 11. Punguza huyu. Kati ya chenga maridadi amekubali. Na huyu anakuja ala kang'ang'ania mguu.
Ya mpaka muda huu sasa wachezaji wa Burigi Chato wameshafika mpaka muda huu, tukiendelea kuwasubiri mashabiki pia wa Burigi Chato nao naona wanaenda kujiandaa kwa sababu kutokana na muda wamechelewa, so ufanye chapuchapu ili mchezo uweze kuendelea, na muda umeenda sana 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 sana. So tunaendelea kukupatia matukio haya ambayo yanaendelea hapa kwenye Masanyiwa Cup siku ya leo. Tunaenda kuangalia ni nani ambaye anaenda kuchukua kikombe cha siku ya leo. Je, ni Burigi Chato au ni Magiri FC today? So karibu, endelea kutazama. Langu jina naitwa Arsema Oji, utakuwa nami hadi mwisho wa tukio hili.
Ndivyo zawadi zinavyokwenda kugawika kwa championi, lakini pia kwa mshindi wa pili na yule mshindi wa tatu. Wakati machampioni ni TANAPA, lakini pia aliyepata nafasi ya pili ni vijana kutoka Magiri City na mshindi wa tatu ni Igalula aliyepata ushindi hapo jana.
Goli la pili ndugu zetu TANAPA wanakwenda 1 2 3, kataa vizuri kabisa wa ndugu zetu kutoka Magiri. Na kuambia ngiri zimechachamaa. 1 2 3. Kwa wanakwenda pembezoni mwa uwanja Magiri, wanaelekea sasa viunga vya 18. Kuna nakataa tena, mwenzake anapiga nambari 13 mgongoni. Papatu papatu za kufa mtu, soka limenoga. Baba Leje nakwambia anakabiliana na wote kule. Tafuta pale katikati ya uwanja, piga maridadi. Alexi kwake na poteza pale papatu papatu. Alexi tena 1 2 3, anakwenda nambari 18 mgongoni. Kwa sasa unasemaje? Chini ana cross katamu kabisa pale. Pigwa kiko. Ya hello wapenzi washabiki wa soka, mashabiki kutoka Tanzania National Park, tunaomba uwanja, tunaomba nafasi tuweze kuipa ladha kionjo.
Vibe. Imekuwa vibe.
Mechi ya leo ni fainali. Jana kacheza mshindi wa tatu na mshindi wa tatu tumeshampata ndugu zetu Walima Mpunga, nazungumzia Igalula.
Tawala hawa sio wengine, ni kikosi kizima cha mashabiki kutoka Burigi. Lakini pia washabiki tunaomba mshangilie kwa amani, washabiki tunaomba mshangilie kwa utulivu.
Angalia nyuma, sio mbaya, itarekodi tu vizuri kwa sababu
Tena kupita Mganza kabisa.
Ni usiku ambao kikweli ni hatari, ni hatari, ni hatari, ni hatari, ni hatari. I say mwenge unaendelea kupigwa. Mwenge bado hujazima. So tuko kwenye full show, full show, full show, full shangwe. Ile ni shangwe ya kuchukua. Hivi kwa nini ni ng'ombe? Ah! Kuna deki. Yaani mwenyewe sijaelewa. Sijui ni hela.
Kama pale ng'ombe ingeonekana.
Nasema asanteni, muendelee kuwa na moyo wa mapendo.
Rekodi wapi? Hapa. Au tuende kule?
Twende kule.
Asante sana TANAPA, sana, lakini tunaelekea Pizza Bar kupata burudani za bia kwa ofa ndogo kabisa 1800. Ndivyo burudani za wasanii wa kapu zitakapokuwa zikitamatika.
Twende kule kabisa sentani.
Wecheza kama ulivyoteza.
Yaani picha za usiku waga ni uongo. Ah. Wewe umeamua kulala huko. Oza. Anataka kuomba lift.
Yaani mtu anakuja kwenye nanili. Sisi tunataka tujibe, tuende wana mwendo tunaotaka sisi.
Ndio.
Mani harakishe inaenda kwa wateja ma.
Hello mpenzi mtazamaji. Tulikwambia kwamba tutakuletea matukio yote mwanzo hadi mwisho. Na sasa hivi ambapo tunatoka nao mchezo umemalizika. Game limeshaeleweka. Wameweza kuchukua Burigi Chato FC wakiwa wametoka 3-0. Kwa hiyo Magiri hawajaweza kuiona lango hata kidogo. Na sasa Burigi FC wameweza kuchukua kombe, na hizi ni shangwe za Burigi. Lakini tumetoka tukiwa tumewaacha tukienda kuelekea kuwasubiria pale maeneo ya Kasenga Sentani. Kwa hiyo endelea kutazama, takuletea matukio yote yote hadi mwisho, hadi mwisho hapa hapa Mganza TV. Na hawa ni mashabiki ambao walikuwa kwenye mtana angeuona. Tumeona kilichoonekana kwa siku ya leo katika Ndondo Cup, watu wanaopiga mwingi kiukweli leo limekufa jitu. Hao wote ni mashabiki ambao walikuwa ndani ya uwanja huo wa shule ya msingi ya Kasenga. So wanarudi nyumbani kwenda kupumzika. Na kama ndo mara yako ya kwanza, nimeshasema subscribe on my YouTube channel ili kuweza kuwa kwanza kabisa kupata notification zetu katika channel hii. So takuwa nakuletea Ndondo Cup. Hizi ni Ndondo Cup. Ndondo Cup kumenoga, kumenoga, ni unyama, ni zaidi ya NBC. Na nipende kukujulisha kwamba hii Burigi Chato kiukweli inaupiga mwingi hususan nini kuhusiana na masuala ya mashabiki shabiki na nini, mambo yanakuwa yanaendelea hivyo na wanaupiga mwingi kiukweli katika issue za kushangilia. Siwezi kusema lolote hapo. Na haya maeneo ambayo tunaingia sasa ni maeneo ya Kasenga, center ya Kasenga. So tutakuwa hapa Kuweza kuwasubiria, hatakuwa na mambo mengi sana, tutakuwa hapa kuweza kuwasubiria ili tujue kinachoendelea zaidi, lakini pia watapumzika maeneo ambayo ni hifadhi, katika kituo chao cha hifadhi pale, ili kuweza kupata maneno mawili matatu kwa ajili ya kujua ratiba inaendaje zaidi, kwa sababu bado kuna mambo mengi kibao ambayo tunatakiwa tuyafanye. Tusogee kabisa kule mbele, kuna mambo mengi ambayo tunatakiwa kuyafanya, lakini pia zipo ligi kibao ambazo zimesubiri na tunaendelea kugonga. So kama ambavyo unaona, hii ni center ambayo tunaiacha sasa, ni center Kasenga. So hapa ndipo kijiji ambacho sasa kilichokuwa kinamiliki ligi hiyo. So tumeweza kuona, sante, na tuweze kuwasubiri hapa. Woza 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 woza. Oa, hii game imeisha, hii game imeisha na tumechukua kombe. Unyama unyama unyamani. Na show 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 show. Pole pole mwanangu, ili waje kwanza hawa. Hii ni show show. I say, kama ambavyo unaona ni usiku umeingia na tumetoka na kombe tena. Refresh mind, refresh mind, refresh mind. Woza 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 woza. Sasa ni kumbe nigeuke sasa, kumbe nigeuke sasa eti. Tunaenda.
Sasa mafuta tena hapo. Hapo nikipita hapo angalia nimeweka na mafuta.
Eti tuwapite hawa, natakiwa kuwapita. Kama ambavyo unatazama ni usiku umeingia, unyama unyamani. Hizi ndo shamla shamla zenyewe, shamla shamla zenyewe. Hii ndo brigi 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 brigi. Hii ndo brigi. Woza woza, wika wika wika.
Kwa championi, lakini pia kwa mshindi wa pili na yule mshindi wa tatu, wakati machampioni pia aliyepata nafasi ya pili ni vijana kutoka Iringa City na mshindi wa tatu ni Vijana aliyepata ushindi wa vijana.
Simu yako iko wapi? Simu yako?
Simu yangu ndogo. Kuna dogo nilimpatia namba.
Leo tuchukue namba mara moja.
Bwana we, asante sana kwa muda wote ulikuwa nasi katika uwanja wa shule, lakini baada ya hapa tunasafiri kuelekea sehemu moja tu ya Pita Bar. Hapo burudani ndipo zilipo, tutapata vinywaji kwa bei.
Nafuu shilingi 1800 tu unapata bia.
Yanga, niite maskara kadogo nipige nako picha. Kale pale nyekundu.
DJ, watu wanataka kucelebrate na TANAPA FC.
Wewe. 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 Wewe njoo nikwambie. Oa vipi? Njoo nikwambie basi. Shida mashamba. Mashamba yaani. Unakimbia nini sasa? Anakimbia enda wapi sasa? Asante. Nikupige tulia.
Wana vibendera vya kuonyesha alama ya misitu, hali kadhalika mnyama.
Wewe njoo hapo kati na bendera huo.
Nazungumzia alama ya kijani ni misitu yetu.
Wewe, kama mstari mmoja.
Mnyama yule chura anaonekana kabisa umiliki wa hifadhi, lakini alama nyeusi ni sisi wenyewe wazalendo wa Tanzania wa Afrika.
Huyu mumwache atangulie.
Lakini pia wana kartuni kama hapa wote wanaonyesha manjanja.
Tupige kwata kidogo aturekodi vizuri.
Tayari kipenga kimesalia ni wakati mwingine tena dakika 41 kipindi cha pili kutia mbwembwe. Moto kwa pale katikati ya uwanja, Mido anatafuta mwenzake Mido.
Sasa huyu. Noya ni mchezaji. Huyu. Wewe ni mchezaji.
Wanakwenda TANAPA. Pembezoni mwa uwanja, 1 2 3 Mido. Mido pembeni mwa uwanja kule. Piga maridadi tena pale kumtafuta mwenzake. Baba Leja. Doto. Pembeni mwa uwanja Doto kule. Wamempokonya Magiri. Magiri anakwenda. Piga maridadi pale, lakini inaonekana tena ni Bukatana amesawazisha makosa. Katikati ya uwanja pale mwenzake tena anampokonya. Wanagonga nipe nikupe pale pembezoni mwa uwanja. Piga maridadi pale, anampasia mwenzake pale. Kaspa anatoa ndefu tena kwa mwenzake, anamtafuta Magiri. Nani amejenga kibanda Doto, mshambuliaji nambari 11 kutoka timu ya wachezaji wa TANAPA, ameonekana kuwa alikuwa amejenga kibanda eneo lake. Tayari kipenga kimesikika, kazi inaendelea pale, mpira unaambamba pembeni kule,
Wewe fanya nini hapo wewe? Hii sasa huyu.
mpira umesharushwa katikati ya uwanja pale, piga kwenye chest, Gombe anamtafuta mwenzake pale pembeni, Magiri piga pasi kumtafuta namba 3 kutoka Magiri, wanatafuta nani? Golikipa anasema alikuwa anakataa kule mbele ya Simiyu. Alikuwa Dula, golikipa nambari 1 kutoka Tanzania National Park. Kwa upande anatafuta nambari 2 kwa nyuma kule, piga maridadi
Mimi naona unasikia? Unaona ukishalala. Unaona simu yako ukishapiga imelala hivi. Unaweza kwenda kompyuta inaangalia imesimama hivi. Ila ukishasimamisha hivi inaangalia imelala upande hivi. Ila ikishasimama hivi hivi inakuja inaenda wima. Ila hivi inaenda imejichenga hivi.
pale, amekataa vizuri kabisa mwenzake pale, nipe nikupe. Babalaji anaondoka golikipa anamkaba hapa pale katikati pale, piga vizuri, mpira umekwenda nje. Chidi amechelewa, mpira ukatoka, utaruhusu kuelekezwa kwenye lango la timu ya Tanzania National Park.
Yaani ilikuwa inapiga sauti mpaka ikachoza kwa.
Katikati ya uwanja
Kangaroro. Tukabadeja gabakombi ba makobe.
Hapo ushindani haupo.
Bwana Mabura, ole na tabia mbaya mke wangu.
Wana Mabura, ole tabia.
Mwana mabura ore na tabia mbaya mke wangu. Wabona ajabu ya mbata kutingisha madomo wa.
Nabona ajabu ya mbata ye kutingisha pendi wa. Wakomerire mwanike
Wabona ajabu ya mbata Wakomerire mwanike wakomerire.
wakomerire. Wakomerire. Wakomerire. Wakomerire. Bananyo Kenya Jamabongo.
Abanyo wamabongolo. Abanyo amabongolo. Abanyo amabongolo. Abanyo amabongolo. Abanyo amabongolo.
Manasore baada ya kujenga kibanda, mpira utaelekezwa kupigwa kwenye lango la timu ya TANAPA FC. Nyuma ya mpira anapiga vizuri Toma Mashauri angani angani, mpira
Abanyo amabongolo. Abana jamabongolo. Abanyo bamabongolo. Abanyo jamabongolo. Abanyo jamabongolo. Abanyo jamabongolo. Abanyo jamabongolo. Abanyo jamabongolo.
nambari 18 piga madeti sana kukuta na pasi mwenzake pale katikati ya uwanja. Nambari 12 mgongoni, nipe nikupe, mpira uko angani. Magiri pale unakwenda pembezoni mwa uwanja, striker anapoteza kwa nambari 6 mgongoni kutoka TANAPA anakwenda
Mkikimbia haufiki. Mkikimbia haufiki.
pembezoni mwa uwanja kule, nambari 11 anachukua pale. Baada ya kuwa Doto amemaliza kupatia mwenzake tena kwake Doto. Doto anapoteza, Magiri anakwenda piga madadi Toma Mashauri pale katikati ya uwanja pale, mkasi umeshamfikia pale, Kuta unamtafuta pale pembeni, Kuta anakwenda Alex. Alex kwake pale, umiliki ndani ya TANAPA, jaribu maridadi, pokea chakula chake. Anasema kwamba aka kenyewe kalikuwa kana makali sana, nimekadaka katikati ya uwanja, piga maridadi sana kuwatafuta ndugu zetu Magiri pale, umeshapoteza katikati ya uwanja. TANAPA anakwenda, TANAPA anakwenda kwake Sidi, Sidi pale katikati ya uwanja, 11 mgongoni, anamtafuta pale Doto, piga juu tena, mpira unaambaa angani, Magiri anakwenda pembezoni mwa uwanja kule, wanapata mikasi watu, mpira umenoga, mpira umenoga, soka limependeza. Kuta pale anapatia mwenzake,
Yauwe, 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 Buligi yauwe, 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 Afande yauwe, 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 yauwe,
eneo mzuri pale katikati, anakwenda chini kwa chini, bado pembeni huko, yupo mwenzake nambari 18 mgongoni pale, wanakwenda mpira umenoga, mpira umenoga. Sasa hatari
Yawe.
yauwe, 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 afande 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 yauwe, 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 afande yauwe, afande yauwe, yauwe,
Baba yauwe. Sasa wasanii gani hao wanafunga goli? Shamba kweli ana. Ah, oswati.
Chinje ya chinje, chinje ya chinje, yauwe yauwe, ligi yauwe, ligi yauwe, yauwe yauwe, uwe yauwe. Mmeponza hapa na nyie.
katikati ya uwanja, piga pale maridadi, kumtafuta pale umiliki kando ya uwanja pale, unamtafuta pale mwenzake, bado anatafuta pale mwenzake TANAPA,
Afande yauwe, afande yauwe,
Mpira kule katikati pale wanapoteza tena nini? Nambari 11 anaitwa kule. Pasi nzuri sana Magiri. Tafuta mwenzake tena nini? Bado poteza Magiri anakataa kabisa kutoka timu ya Magiri FC. Mpira umetoka nje, mpira utarushwa katikati ya uwanja pale, mpira umeshaanza kuchezwa maridadi katikati ya uwanja pale, piga maridadi Magiri.
Una nini? Wewe simama, simama. Simama nyie. Kaja mwenyewe gato, kaja guritega.
Kaja kaipenda. Hana sauti huyo. Ngoja. Magiri yaliwe. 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 Magiri yaliwe.
Mpira maridadi katikati ya uwanja, tafuta kule kipa anapiga mpira
Magiri yaliwe. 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 Magiri yaliwe.
Wakati huo nyingine ya Ngiri kataa vizuri kabisa. Wakati huo wanapata penalty ya tatu ndugu zetu, na wazungumzia TANAPA. Mpira ni penalty. Ah, no, samani, mpira ni kona. Mpira ni kona. Mpira ni kona.
Sio mbaya. Kamanda wa mchongo.
Katikati ya uwanja pale katikati ya Magiri. Magiri wanakwenda.
Baba unipiga. Nini hicho?
Alikuwa ameshajenga kibanda.
Nafasi kibendera napo nani?
Kumtafuta nambari 11 tena bado.
Ensam kwanza.
Tayari wameshawahi kuokoa. Mlinda mlango ameshapata katikati ya uwanja vile vile.
Sasa haka
kwa kikosi Magere pale, Peleki akapoteza mpira
Sawa, sio jiuzuru tu.
Hao yani hata kununua hawajanunua hata mmoja hawa.
nambari 7 kutoka Magere. Madhambi yamefanyika, faida kwa ndugu zetu Magere FC.
Kijana mbona
Barende wanani hangi? Kwa
Tajira kwa pikipiki jitedi roko.
wewe kwa tuwasubiria sasa hivi.
Manyanda labda amefika Karebezo.
Tena taratibu taratibu.
Ndugu labda ndo anapiga kona hapo.
Ah, dubu huyo ana mambo mengi.
Mani pejano.
Aira yeza anaenda.
Atana tu taratibu taratibu.
Kwa hiyo shughuli hii ambayo unaiona kwa muda huu hapa ni shughuli ambayo wako wanajiandaa kuweza kuelekea kwenye michuano hiyo katika ligi hiyo. Kwa hiyo ni maandalizi tu bado, na muda huu hapa sasa wanafikiria kuondoka na gari, lakini wakati mwingine wanaona kama vile gari ni dogo. Kwa hiyo bado wanafanya mchakato ambao utakaa vizuri zaidi kwa ajili ya kuweza kuondoka vizuri, kwa sababu tunazingatia usalama pia. Watu ni wengi kama unavyoona, mashabiki ni wengi na mashabiki wanaitikia sana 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 sana. Kwa hiyo wakati huu na kama muda huu hapa ambao unatazama sasa, so wapo watu wengi kibao sana kwenye maeneo haya. Nimesema kama ndo mara yako ya kwanza kucheki channel hii, naomba subscribe ili kuweza kuwa wa kwanza kupata notification zetu. Kila siku hapa tutakuwa tunakudondoshea update ambazo tutakuwa zinahusu mashabiki hawa, na mambo ni mengi kweli kweli katika siku hii ya leo. So langu jina naitwa Aleselema OG. Hii ni Mganza TV unaifungulia, so haujapoteza MB zako kuitazama. Na wana maajabu sana kule uwanjani, itakuwa ni hatari na maajabu walionao ni makubwa sana hawa watu. Kwa hiyo be ready to watch this year. Wapo wanadada mbalimbali ambao wamejiandaa kuingia ili kuweza kwenda kushangilia na kuiunga mkono timu yao hii kwa siku ya leo. Tukiachana na Maglo Cup ambao kwamba walitolewa katika maeneo ya makundi, so leo sasa wameingia fainali. Hii ni Masanyiwa Cup ambayo inapatikana kule Kasenga, ni wilaya ya Chato, mkoa wa Geita, hapa hapa. Kwa hiyo kutoka hapa ambapo tulipo maeneo ya Mganza kuelekea kule ni mwendo mrefu kidogo, kwa hiyo inaweza kachukua kama nusu saa hivi au dakika 45 kufika kule, na ndio maana wanafanya mchakato muda huu ili kuweza kuelekea kule. Shughuli hii kama ambavyo hujui, shughuli hii inasimamiwa na wahifadhi na mhifadhi mkuu. Kwa hiyo shughuli hii imeingiliwa, na shughuli hii kiukweli imefaa sana kwa sababu wananunua wachezaji mbalimbali ili kuweza tu kufanya mambo yawe mazuri zaidi na zaidi. So ningependa kuona komenti yako hapo chini ukidondosha kuhusiana na mashabiki hawa. Kwa wewe ambaye ndio mara yako ya kwanza kuitazama, angalia kuna clip nyingi ambazo zinahusiana na hao mashabiki wa Burigi Chato. Zipo clip nyingi kibao. Kwa hiyo ni wanatisha hata tukiachana Simba na Yanga mashabiki. Hawa kiukweli ni mashabiki ambao wanauvaa uhalisia na kuweza kuonekana vizuri kama ambavyo unaona. Hawa wamevaa madela na inavyoonekana wako vizuri sana. Kwa hiyo ndio maana ninasema kwamba tukiachana Simba na Yanga, hawa ndo mashabiki ambao kiukweli wanafuata. Tuseme ni mashabiki watatu, ni timu ya tatu ambapo kwamba sawa haijajulikana, lakini ni timu ya tatu kwa mashabiki. Ni hatari na tisha kinoma. Kwa hiyo be ready to watch. Matukio ni mengi, haya ni matukio ya mwanzo na bado matukio tunaendelea kuyatoa hadi mwisho, utakuwa unayapata hapa hapa. Hii ni Mganza TV, so be ready to watch now. Na kama ambavyo unaona sio kwamba inaenda gari tu, na zinaenda hadi na pikipiki. Kwa hiyo wanafanya mchongo hapa kwa ajili ya kuweka mafuta na nini. Hii ni chama la wana hili.
Labda na B na B. Sasa dereva ameshaingia kweli?
Hapo sasa bado kutoka moja kabisa nataka tuamke sasa. Sawa. Haya.
Twende. Nimesimama. Hiyo ni wachezaji? Hiyo iliyopita hapo.
Inatakiwa tu msafara ungeanza saa 8 au saa 9 kamili.
Yaani
Sasa hivi watu wamechelewa nyumbani. Wewe si mtabe. Sisi tungeenda. Tule barinda ba gari tuje nabo. Gari tumepishana.
hamna, yani gari sasa mngeacha kabisa.
Tungeiacheni. Sisi tukatangulia. Eti.
Nyie mkatangulia.
Ile tobeta. Ile tobeta gari. Bona anko.
Nyie tangulieni. Tukuta tunatangulia.
Ya kusikiliza maneno matatu kutoka kwa viongozi wetu, na hata alipopata ndipo sogeza maiki kidogo ili viongozi wapate kusema neno kwa haraka haraka bila kupoteza wakati. Nakabidhi maiki hiyo ili tusikilize jambo lolote kutoka kwa viongozi.
Eti anachora dubu. Dubu anachora. Kanipe na mimi.
Ndugu mgeni rasmi, mashindano ya Masanyiwa Soka Cup
Hawezi, yani
ya 12 kata ya Kasenga ilikuwa inahusisha timu 12 ndani ya kata ya Kasenga ambazo zilikuwa ni Kihula FC, TANAPA FC, Kasenga FC, Matajiri FC, Manyubu FC na Mwanyika, Mlingani City Igalula, Manyili FC Mwekapu.
hawezi hizi show ni za wanaume. Wamajenge ngono ameenda wapi? Mbona sioni? Wapi? Mamake hii demu niliita inaenda tu.
Hivyo basi mashindano haya yalianza tarehe 22 mwezi wa 5 yakishirikisha timu 12 hizo ndani ya kata ya Kasenga.
Saniwa.
Leo tarehe 8 mwezi wa 7 ndio tamati ya mashindano ya Masanyiwa Soka Cup kwa kuzikutanisha timu ya TANAPA na Ngiri City. Hivyo mgeni rasmi unaombwa kutumia nafasi hii kukabidhi zawadi kwa washindi watatu wa juu, pia na timu ya nidhamu, ambayo timu ya nidhamu kwa mashindano haya imeibuka kuwa ni TANAPA FC, ndio timu ya nidhamu. Kwa heshima yako kubwa, naomba ukabidhi zawadi hizo kwa washindi hawa watatu na timu ya nidhamu wa mashindano haya. Karibu mheshimiwa mgeni rasmi.
Timu ya nizamu kama ulivyosikia TANAPA FC wao
Asante. Asante. Kwanza naomba niwapongeze timu zote 12. Hongereni sana.
Wakuchangia mafuta. Wakuchangia mafuta. Wakuchangia mafuta. Pikipiki yako iko wapi? Pikipiki yako uwe.
TANAPA wanaendelea kunyakua zawadi. Safari hii wao ndio wenye nidhamu kuliko klabu yoyote. Wametii maagizo na sheria zote zilizokuwa zimekubalika.
Hongereni sana. Nawashukuru kwa kupokea zawadi, lakini nawashukuru wote toka mlipoanza mpaka hivi leo. Lakini pia ninaendelea kuwapongeza kwa sababu mmeonyesha nidhamu, michezo yenu Nidhamu tangu mwanzo mpaka hivi leo, na hivyo mlipoanzisha, maana yake michezo bado inaendelea. Lakini vijana niwaambieni, michezo, mpira ni ajira. Kwa hiyo naombeni muendelee. Leo wale wengine wote ambao hawakuweza kufanikisha leo, kesho ni zamu yenu. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante sana Mheshimiwa Diwani, tunakushukuru pia Mheshimiwa Diwani, asante sana, asante sana.
Haya, nawashukuru sana.
Hivyo ndivyo wanavyopeana mkono viongozi wakiongozwa na mkuu wa kituo cha polisi, lakini pia Mheshimiwa Diwani na wachezaji kadha wa kadha. Hivyo ndivyo wanavyonyanyuka pengine kuaga kwa kuwasalimia viongozi ambao wamekuwepo hapa wakilinda nidhamu ya mashindano haya. Picha zikipigwa.
Magiri wanarusha mpira huko katikati ya uwanja, amerusha kama vile njugu mawe, lakini pia mara nyingi wamekuwa wakiambiwa kwamba rusheni kwa jitihada. Watoto wazuri pale, panueni panueni uwanja tu, tunaona mpira tayari umesharushwa. Kataa vizuri Gido pale, sema kwamba wao watu wanaleta masiara masiara. Rusha maridadi kabisa, wanakwenda ndugu zetu TANAPA pale. Alex kwake Alex, nafasi mwenzetu pale maridadi kabisa, piga maridadi pale. Sasa ndani ya 18 tunazungumzia maeneo ya ndugu zetu Magiri FC. Kipenga kinapigwa tena, mziki unafanyika kaja kwa Magiri katikati ya uwanja, Gido na pasi mwenzake pesa maridadi pale Alex Kapitani Magiri wanakwenda katikati ya uwanja, piga maridadi ndefu ikielekea kwenye lango, nini kinafanyika? Kuna cross imefanyika, mwamuzi anasema kuna kijiko alikiona, Malenja amesema kijiko, akasema msiachane. Mimi nataka leo ni mtu mweupe nyeupe na tena. Baadaye wanaweza wakasema kwamba eti alipungukiwa lishe, lakini ni mechi ya kibabe. Tena sindika mpira
Hama hama, panuka panuka kidogo, panuka kidogo.
Magiri FC.
Panukia huko kabisa
Dakika hizi ikumbuke kwamba TANAPA 4-0, ndugu zetu Burigi wanaongoza kwa goli moja. Hali kadhalika ndugu zetu Magiri hawajapata kitu. Niliwaambia ndo haya tunayaona. 1 2 3, madhambi yamefanyika, faida kwao ndugu zetu TANAPA. Piga maridadi kabisa katikati ya uwanja pale. Alex anapigwa tena kirenga. Amesema mwanawiki alikuwa ameshajenga kibanda. Mwekundu wa Yanga soka la kujivunia, fainali kuchezwa chini ya mdhamini wetu Basanyiwa.
Afande yauwe.
Ndugu zetu
Afande yauwe.
Ligi Majuma bila kamani tunapoenda kwenye sasa TANAPA wanaongoza, Magiri hajapata
Yauwe yauwe. Afande yauwe. Yauwe yauwe. Afande yauwe. Yauwe yauwe. Afande yauwe. Yauwe yauwe. Afande yauwe. Yauwe yauwe. Yachinje yachinje. Yachinje yachinje. Afande yauwe. Yauwe yauwe. Afande yauwe. Yachinje yachinje. Afande yauwe. Yauwe yauwe. Yauwe yauwe. Afande yauwe. Afande yauwe. Afande yauwe. Yauwe yauwe. Yauwe yauwe. Yauwe yauwe. Yauwe yauwe.
Maelekezo yalitolewa, lakini tunasubiri mpira uwepo sehemu husika uweze kupigwa. Tayari mpira umeshaanza kwa pasi ya TANAPA nyuma katikati ya uwanja kule, piga maridadi pale kumtafuta pale nambari 9 mgongoni, cross maridadi pale, umeshtuka mchezaji wa TANAPA, wanapunguza nafasi anatembea nambari 18 mgongoni TANAPA katikati ya uwanja pale kuta anapunguzia babatiza nini, mpira umetoka nje, mpira ni wa kurushwa kuelekezwa kwenye lango, mpira ni wa kurushwa Tayari mpira uko katikati ya uwanja pale. Piga maridadi pasi kuokota wale ndugu zetu. Piga maridadi pale pale. Ilitaka kuwa hatari. Ilitaka kuwa hatari.
Ah, mambo hapa mkono, ngoja turekodi kwanza. Sisi ni wazee wa video tu. Oe! Oe! Masorwa! Oe Masorwa! Shika hapa. Kuma nyinyi wa huku.
Mpira utaruka pale pembezoni mwa uwanja, utacheza kuelekezwa kwenye lango la ndugu zetu TANAPA Tanzania. Unakwenda ndugu zangu, mpira mwanana, mpira unafurahisha, mpira unasisimua, ambaye ndugu zangu ana ulemavu wa macho ambaye anajitahidi kuingiza mipaka na ulemavu ameanguka katikati ya uwanja. Kwa TANAPA nambari 12 mgongoni kwenda kwake, piga pasi maridadi pale katikati ya uwanja, Mido kwake Mido anaomba kwa nyuma kidogo hapo, basi piga pale kumtafuta mwenzake kule pale, wanakataa Magiri pembezoni mwa uwanja. Magiri nambari 11 Magiri paka paka rangi pale, pasi mwenzake tena tena ya pili amekaa na ngao Tanzania. Sasa tafuta mwingine tena moto kwake tena Alex kwake moja mitatu, piga mkwaju lakini unakataliwa. Piga maridadi tena pale, beki anakwenda anakataa beki kisiki kutoka Magiri, wamesha pokonywa mara nyingine kwa TANAPA pembezoni
Yaani huyu. Sasa watatukataza tusipite sehemu.
Mido pale katikati pale, kataa kabisa maridadi uzuri, anapokea vizuri hapo mwenzake kutoka wanakwenda Magiri, wanapoteza kwa ndugu zetu tena TANAPA pembezoni mwa uwanja kule, nipe nikupe Tanzania anaambia kwamba Tanzania ni kwao wanakuambia mpira umekatazwa, mpira umetoka nje, utaruhusu kuelekezwa kwenye lango la Magiri FC kwa Alex pale. Alex pembezoni mwa uwanja nambari 2 anampatia tena mwenzake Alex. Papatu papatu, nipe nikupe, wameshapokonya mpira ule Magiri, piga maridadi katikati ya uwanja, wanasema tukubali. Huku nyuma nipe nikupe kwa Kichidi pembezoni kabisa na mpasia mwenzake katikati pale kiungo. TANAPA inamiliki cross maridadi kabisa, sasa umeshapoteza chini pale katikati ya uwanja pale pembeni, piga moja mbili tatu, chini pale wanakwenda TANAPA wanatafuta vipi, vinang'ang'aniwa, wanakuwa wanajaribu kuzuizuia Magiri, wanajaribu kuzuizuia nafasi isipatikane.
Changamka vipi? Eh? Ah, kuna muhuni yuko nataka tumponde kule.
Nyuma kwa wanaanza tena pale nambari 2 mgongoni kutoka TANAPA, pembezoni kutafuta nambari 11 wanakwenda sasa.
Eti anakataa tusipite golini kwao.
Ndugu zangu, hatari hatari kwenye lango la timu ya Magiri, hatari kwenye lango la timu ya Magiri. Nini pale? Niliwaambia risasi inaendelea, risasi mbili zimeshasikika.
Wakati wowote, muda wowote unaweza kusababisha mechi hii kuharibika. Mashabiki hauruhusiwi kushangilia ukiingia ndani ya uwanja. Mashabiki hauruhusiwi kushangilia ukiingia ndani ya uwanja. Tafadhali, tafadhali ndugu zangu, tutawapalaza mapumziko, disco tutapiga mapumziko, mtakuja kuruhusiwa kuanza kuzungumzia soka lenu. Tafadhali, tunaendelea sasa. Sasa TANAPA goli 2, Magiri hawajapata kitu. Milio ya risasi imeshasikika mara mbili, lakini kwa ndugu zetu Magiri hawajaweza kumng'ata TANAPA. Kuna Biru hatari sana kutafuta goli la tatu.
Ukiambia ni mbali wanakuambia ni karibu.
Umiliki ni TANAPA. Piga maridadi tena katikati ya uwanja pale. Cross nambari 2 kumtafuta mwenzake. Kuta anampasia mwenzake kule nambari 11. Nini pale mwamuzi anasema? Kuna madhambi yalifanyika, lakini basi akasema fair play. 1 2 3 kule pembezoni mwa uwanja. Mpira umetoka, utarushwa kuelekezwa kwenye lango la timu ya Magiri FC. Mpira umenoga, mpira umekucha katikati ya uwanja tena pale. Tafuta mwenzake pale nambari 18 mgongoni, namzungumzia Kuta. Anamtafuta mwenzake tena pale, cross maridadi pale. Mimi ndio amepoteza. Burege anakataa pale. Katikati ya uwanja. Piga maridadi.
Tunaenda.
Toka nambari 18 mgongoni kule anamtafuta mwenzake tena. Piga pengo la shida ya kupunguza. Lakini basi mambo ya soka ndio hivyo. Kule kumtafuta mwenzake kiungo katikati ya uwanja pale TANAPA. Piga maridadi kwa chini 18 kutafuta. Tena anakataa pale Mido upande wa Virago katikati ya uwanja anapoteza. Kwa 2-3 kuna kazi kubwa ukasema kwa huu. Kabla ya kufunga msema kwamba utaamua. Magiri wanajaribu kuonyesha kwamba ingekuwa ni mpira wa kiganja wangewaambia kwamba mngekula. Pale shot on target, nafasi tena ya magoli yaliyojaribu kutoka nje ya lango ni matatu sasa Magiri. 3-3 wao wanakwenda, lakini vionjo vya uchezaji mahiri na umiliki unaonekana Mizania TANAPA anachukua nafasi pembezoni mwa uwanja, mpira unachezwa popote popote pale, piga maridadi cross kumtafuta pale Bureki, piga vizuri maridadi katikati ya uwanja, anakataa kule nyuma tena vizuri, amekaa Shafiki Babariki pembeni mwa uwanja 11 TANAPA punguza hiyo kichwa chini maridadi, amekubali na huyo anakuja kang'ang'ania mguu mpaka kwa ndugu zetu TANAPA wanataka kuonyesha ujanja vionjo Akasema jamani,
Wachezaji wanahitaji kubadilisha.
Magiri inahitaji kufanya sabu kubadilisha wachezaji. Magiri inahitaji kubadilisha wachezaji, na tayari mchezaji ameshabadilisha wa kwanza na wa pili. Kipenga kinasikika, kazi kwao. Mpira unaambaambao, mpira umetoka, mpira ni goal kick. Pale kuna kitu kimefanyika, madhambi yamefanyika,
Yawe yawe.
Wewe Mukano. Mbona Ranzi anafanana na kaka yako?
Acha basi.
Wewe ni ndugu?
Ni ndugu na Renzo.
Wewe ni ndugu na Ranziman.
Kumbe ni kakondo. Wala kaka.
Ah, Ranziman ni handsome.
Fatuma we.
Ah, tenende ndo yare mbere.
Tende.
Ah, yana ninyanyasa haya leo sawa.
Cheza ikiwa damu inachuruzika, lakini baada ya kuwa utulivu umepatikana, endelea kucheza.
Tutembee. Ah, mambo mingi njoo.
Twende bana.
Mchezaji mwenzetu kutoka timu ya Burigi nawakumbusha na kuwajulisha
Nimechoka. Ah, ngoja ngoja. Twende. Tusubirie kwa huku.
Hamna, twende mbele. Twende mbele bana.
ongoza kwa magoli mpaka sasa ni Burigi anaongoza kwa goli 2. Hali kadhalika ndugu zetu Magiri hawajapata kitu.
Ya, nipo na walimu.
Basi mwamuzi kwa mawili matatu ameshamaliza kuwapatia, lakini pia majeruhi wetu yuko nje ya uwanja. Hivi punde tu akishamaliza kuugulia ugulia maumivu yake atarudi aweze kuendelea na soka.
Hapa nikate kwanza.